Chombo kimoja, na hicho chombo ndio wewe.
Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema hivi, akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, ndicho chako wewe. Inabidi ujitaje na jina lako, ndicho chako nani? Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Yaani pale sasa anampeleka kwenye masafa, kwenye uelekeo sahihi. Anamwambia sasa Simon, twende, nataka nikupeleke sehemu ukaone jambo ambalo ni sahihi kwako. Uelekeo. Uelekeo sahihi. Haleluya.
Amen.
Uelekeo sahihi.
Sahihi.
Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Yaani inabidi awape semina kidogo. Nyie bwana, kweli mmefanya kazi usiku kucha. Yesu ibidi awafundishe wanafunzi pale. Lakini akiwa ndani ya chombo, kama vile alivyo ndani ya chombo hiki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya kuelekezwa uelekeo sahihi.
Amen.
Kuna mwingine unaweza kuta uelekeo wako, kila biashara unayoifanya uelekeo wako unajikuta mambo yanagoma. Kila ukijitahidi, na sometimes unaweza kuwa umetumia pesa nyingi, lakini mambo yafanya nini? Yamegoma.
Yamegoma.
Wewe unafikiri Simon wakati wapo wanavua kule hawakutumia gharama?
Walitumia.
Kwa kuvua lazima uwe na kalabai. Unafahamu kalabai? Au zile taa kwa ajili ya kuvuta nini? Samaki. Ile ni pesa. Na muda kupotea ni pesa. Kunawezekana kuna mwelekeo uliopita haujakuletea kitu sahihi.
Amen.
Na mimi nakwambia leo ukapite kwenye masafa sahihi.
Amen.
Kuna masafa sahihi, kuna mwelekeo sahihi ambao utakusababishia jambo jema.
Amen.
Kuna jambo linaenda kufunguka kwa sababu ya uelekeo. Kwa kuwa Yesu Kristo amekuona wewe ni moja ya chombo ambacho yeye anaweza kuketi ndani yako, ndivyo unavyoanza kwenda kwenye uelekeo sahihi. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Maandiko yanaendelea, anasema hivi.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Hata alipokwisha kunena, baada ya kwisha kuongea, akamwambia sasa twende kwenye uelekeo. Twende kwenye nini? Uelekeo.
Uelekeo.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia sasa twende kwenye uelekeo.
Uelekeo.
Macho yako yakaone.
Amen.
Macho yako yakaione fursa mbele yako.
Amen.
Kuna fursa zilikuwa zimekaa kando, natangaza fursa zianze kuonekanika mbele yako.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa maana kuna uelekeo sahihi mbele yako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Pokea uelekeo sahihi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Kwa Yesu Kristo alimkamata, alimwambia sasa Simoni, twende sasa. Kuna sehemu nataka nikuoneshe. Sasa hapa ndio penyewe. Tena usitoke kwenye hili eneo. Uelekeo, uelekeo, uelekeo sahihi. Nakwambia leo kuna jambo Mungu anaenda kusababisha ukaenda kwenye uelekeo sahihi. Uelekeo wako ukawe sahihi.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Uelekeo sahihi. Uelekeo. Haleluya.
Amen.
Mimi naonaga Wamasai sometimes wanasemaje? Hivi saizi hebu twende wapi? Chunya tukauze nini? Vile viatu vyao. Lakini Mungu siku ya leo kuna uelekeo.
Amen.
Akwambia no, sio huku, ni huku.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Sio huku, ni huku.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kufungua macho yako ili uone uelekeo, uelekeo ambao ni sahihi kabisa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Receive it, pokea.
Napokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Kwa maana kuna uelekeo sahihi.
Amen.
Sometimes ulikuwa unaona kabisa mambo mbona hayawezekani, hayawezekani.
Amen.
Ulikuwa upo kwenye uelekeo ambao ni wrong.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Uelekeo ambao ulikuwa sio sahihi.
Asante.
Unajua sometimes uelekeo kama umeshakuwa vibaya hauwezi kufanya chochote.
Lakini kama ni uelekeo ni mzuri, unaweza kufanya kazi wakati wote
Amen. Amen. Amen.
bila kuchagua muda.
Amen. Muda.
Kwana Simon akaanza kujilalamisha. Yesu Kristo, unajua tumefanya kazi mchana kutwa, usiku kucha, lakini hatujapata nini? Kitu. Lakini anasema kwa neno lako. Na wakati anasema kwa neno lako, lakini alikuwa bado ana mashaka. Hebu imagine, siku zote samaki zinavuliwa usiku. Au hujui hiyo? Yaani samaki unaozifahamu zile samaki mara nyingi zinavuliwa usiku. Lakini Yesu Kristo anasema twende, twende, twende. Naomba nisikilize. Kuna sehemu Mungu anakupeleka.
Amen.
Yaani Jumapili ya leo hii kwako itakuwa ni Jumapili ya historia.
Asante Yesu. Amen.
Kwa maana kuna uelekeo Mungu anaenda kukupeleka.
Pokea kwa jina la Yesu.
Tena atasababisha hadi watu fulani wakuvutie kwenye uelekeo.
Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nami nakuvutia kwenye uelekeo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Nenda kwenye uelekeo sahihi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Nenda kwenye uelekeo sahihi.
Asante Yesu.
Nenda kwenye uelekeo sahihi.
Asante kwa nguvu zako.
Sometimes unaweza kuwa unalalamika siku zote, mimi kila pesa nayoishika hamna kitu kinachoonekanika.
Asante kwa neno lako.
Haupo kwenye uelekeo sahihi. Sasa nakwambia leo pesa utakayoishika ikafanye kazi.
Amen.
Mwili wako, afya yako ikawe na nguvu zaidi.
Amen. Asante Yesu.
Sometimes ulikuwa unaona mbona unaishi au kamati pesa, maisha yako yamekuwa adimu. Nakwambia hivi, no, ulikuwa kwenye uelekeo ambao sio sahihi. Sasa nafungua macho yako. Nenda kwenye uelekeo sahihi.
Amen.
Nenda kwenye uelekeo sahihi. Na kwenye uelekeo sahihi utaona fursa.
Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.
Kuna fursa mbalimbali.
Amen.
Kuna fursa mbalimbali.
Amen.
Pokea fursa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea uelekeo sahihi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sasa nakuamuru kazi, weke nyavu zako. Nenda sasa kapokee sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nenda kapokee sasa.
Amen. Asante Yesu.
Nenda kashushe nyavu. Sawa sawa na hili neno nalotamka saizi, mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kuna uelekeo ambao kuna jambo utaanza kuliona, mabadiliko fulani utaanza kuyaona. Utaanza kuyaona hata kwenye biashara ulizonazo. Utaanza kuona mbona kuna watu wanaanza kukupa, wanaweza kukuta.